Gani? Oburu alipewa chance ya kuongea, alianza kusema ndugu yangu Raila Amolo Odinga angekuwa hajakufa yeye ndiye angepewa information mapema. Kweli ama si kweli? Ukiona mzee kama Oburu Odinga anaweza sema kitu kama hiyo, it means anaumia.
But nini, kulikuwa na Junet pale. Mbona Junet? Kumaanisha Linda Ground.
Junet ni parasite.
So hakuna umoja, hakuna mmoja kwa Linda Ground.
Wale ni unaona Junet bwana, ndugu yangu leti, bwana ba Junet ni parasite. Wale ni wale watu walichangia Raila Amolo Odinga amekufa bila kuwa president ya Kenya. Usiseme mimi kama mimi nimefanyia mabaya. Ati huyo Junet alifanyia Raila Amolo Odinga mabaya, akakula pesa ya agent. Sasa hiyo ndiye atapenda Oburu. Ah, ndugu yangu sasa nikuulize, Oburu ukiweka Oburu hapa na Raila Amolo Odinga, Junet anapenda nani? Hata kwako Mungu akikupea mwanamke anapenda tu vitu tamu tamu, vitu tamu tamu, mwanamke ako na tamaa, huwezi nunua hata boxer. Hautanunua hata boxer ya 500, sikudanganyi. Because yeye anakungoja ukipata pesa, ati sasa nywele, samaki, kuku, hapana. Hata kupeleka mali kwa huwezi peleka. Sikudanganya, hata kununua tu jeans ya 1000 hautanunua. Because yeye anaona tu ukinunua ukipata pesa iende kwa tumbo. Hiyo ndio kama Gladys Wanga. Gladys Wanga ako na tamaa mingi. Ako na tamaa. Hii tamaa ndio inafanya anasukuma Oburu Odinga. Unaona hata juzi juzi Oburu Odinga kama kwa State House, Oburu Odinga alisemaje?
Alisema hapo inform.
Hata hawako informed mapema. Unaona? Oburu Odinga sasa amepewa nafasi ongee. Yeye ameanza kulia baba yake alikufa 1994. Akasema baba Raila, baba Oginga Odinga alipigania freedom of speech, alipigania Kenya, na Ruto anacheka. Na Ruto hajui masaa anacheka, hiyo ni laana. Oburu Odinga anaweza kuwa baba ya Ruto ndugu yangu. Kwani Ruto ako na miaka ngapi? Ruto amefika 60 kweli? Ruto hajafika 63. Kweli ama si kweli? Na Oburu Odinga ako na 80 what?
Mzee.
Hiyo gap kati ya Oburu Odinga na Ruto.
Senior most.
Ukiona Oburu Odinga anaongea pale na Ruto anacheka hapa, yeye na Kindiki. Hiyo ni nini? It means wamebeba huyo mzee kama fala. Na Gladys Wanga kabla wamsaidie hata wewe mwenyewe ndugu yangu, let me ask you one thing. Baba yako akishafika 70 years and above, akienda hata kutoa pesa kwa bank, anaendanga na mtoto yake. Sababu gani? Sababu gani? Oburu alipewa chance ya kuongea. Alianza kusema ndugu yangu Raila Amolo Odinga angekuwa hajakufa, yeye ndiye angepewa information mapema. Kweli ama si kweli? Ukiona mzee kama Oburu Odinga anaweza sema kitu kama hiyo, it means anaumia.
But nini, kulikuwa na Junet pale. Mbona Junet? Kumaanisha Linda Ground.
Junet ni parasite.
So hakuna umoja, hakuna mmoja kwa Linda Ground.
Wale ni unaona Junet bwana, ndugu yangu leti, bwana ba Junet ni parasite. Wale ni wale watu walichangia Raila Amolo Odinga amekufa bila kuwa president ya Kenya. Usiseme mimi kama mimi nimefanyia mabaya. Ati huyo Junet alifanyia Raila Amolo Odinga mabaya, akakula pesa ya agent. Sasa hiyo ndiye atapenda Oburu. Ah, ndugu yangu sasa nikuulize, Oburu ukiweka Oburu hapa na Raila Amolo Odinga, Junet anapenda nani? Raila Amolo Odinga. Kule msi kweli. Na Raila Amolo Odinga ni Junet alikula mpaka pesa za maagent zote. Sasa leo hii ndiye atapenda Oburu. Oburu ako katikati ya adui. Oburu ni mzee lakini ako katikati ya adui. Oburu angerudi kwa James Orengo. Huyu ndiye mzee mwenzake. Because from kwa Oburu hadi kwa James Orengo, umejua ni kilomita ngapi? Oburu anakaa hapa Bondo, James Orengo anakaa hapa Ugenya. Ni kilomita ngapi? Anaingia hapo, anaongea na yeye, alafu akisongea na yeye na wanamaliza. So Oburu ameconfuse. Oburu ako katikati ya wale watu wako na tamaa. Ako katikati ya Mbadi, ako katikati ya Opiyo Wandayi, ako katikati ya Gladys Wanga na ako kwa katikati ya Junet. Oburu atasema nini na yeye ni mzee? Na wale wote wanapenda pesa. Junet anapenda pesa kuliko Oburu. Yaani upenda angepewa Oburu, anapenda pesa hata kuhusu Oburu anasahau mzee. Unaona? Gladys Wanga anapenda pesa mara 10 kuliko Junet. Unaona? Mbadi anapenda pesa na kusomea Wajaluo.
Kwa hivyo ndugu yangu Gladys Wanga anatumia Oburu.
Bwana wanatumia mzee vibaya bwana.
Anamtumia kwa kifagio.
Hata kifagia at least, hata choo ya kanjo at least watu wanafanyanga hivi. Wanatumia huyu mzee. Nikuulize swali. Oburu saa hii ukiangalia mbona wamegawa Oburu hata na sisi wake. Ule nani Ruth.
Unajua Ruth Odinga huwa ana speak her mind.
Ndiye nasema kitu nimesha gundua hata kwa hii siasa kuna wengine wanaogopa. Yaani kuamuka tu useme mind yako, useme mimi kama Gidi Zonga Zonga. Mimi naona siwezi support Ruto because of this and this and this. Ati bwana ndugu yangu tamaa iko. You know the reason why Judas Iscariot alibetray Yesu Kristo. Tamaa iko.
Lakini tamaa iko Luoland. Raila Amolo Odinga vile alikufa, alikufa na wisdom ya kila mtu. Wacha wakae hivyo. But what I know, wale wote Ruto anatembea naye ni failure. Wako tu na pesa. Watapea Ruto numbers. Junet atapea Ruto numbers. Oburu Odinga amenyama, Oburu Odinga amechoka. Ruto kama anataka, Ruto anataka kujua, apeleke Oburu Odinga kwa rally mbili in a row. In a row. Ampeleke tu kwa rally mbili. Kama utasikia Oburu amepelekwa India.
Na si ndugu yangu anatumia ndege.
Nani?
Anatumia ndege.
Kuna rally walipiga wakatoka Mombasa wakaenda, ulisikia Oburu ameenda wapi? Alinyamaza mpaka Wakenya wakaanza kuuliza kwa wapi.
Alienda India.
Ndugu yangu, umejua wewe unasema ndege sometimes si kwa ubaya. Si kwa ubaya. Mimi ni si kwa ubaya tunajigamba, nimepanda ndege. Ndege sasa ni hatari kuliko gari. I'm telling the truth. Nimepanda ndege, ndugu yangu.
Nilikuwa ukiomba kwa airport.
Ndugu bwana, kio kitu ni hatari kuliko gari. Kuna milima na mabonde hapa mahali unaona hapa juu. Eh. Na hiyo kitu sasa ndio watu, ndugu yangu, ni comfortable tu vitu watu wanasema, but mzee kama Oburu akipanda ndege vizuri, umtoe Oburu Mombasa, aingie Garissa, arudi Nairobi, aende Kisumu, haki ya Mungu, Oburu ataenda Nairobi Hospital. Sikudanganyi.
Haya, Haya, tuwachape tu the next.
Hawezi.
Kati.